Hivi za muziki wa Afrika na anaona kuna future kubwa sana, lakini anasema kuna kitu ambacho kina miss sasa hivi ambacho ni collaborations. Ndio kitu ambacho pengine kinafanya game yetu isindwe kwenda huko zaidi, though tunapambana. Hiyo unaizungumziaje?
Unajua in the past like five, system is five, maybe 4 or 3 years ago, mimi nilikuwa nafanya collab nyingi sana. Na naamini kabisa hata kama isiyo kwa 100%, lakini kwa kiasi chake kilikuwa kina push mziki wa kizazi kipya.
True.
Kuanzia 2020, actually kuanzia 2019, 2020, 21, 22, 23 ilikuwa ni one man army, you understand? Like single again all over, you understand?
Noma, noma, yeah.
Lakini 22 huko kuna collabos nyingi sana, 21 huko collabos nyingi sana. So ilipofika 2024 nikasema kwamba yes, it's fine. We have to see Bongo Flava go. Lakini pia kuna mtu ambaye anaipigania nchi halali ambaye anaitwa Daktari Samia Suluhu Hassan, you understand? So nikaona kabisa kwamba okay, kuna sababu, kuna vigezo na kuna nia kama kijana mzalendo wa Kitanzania ku come out and talk about what she's doing, you understand?
True.
So that's why mwaka jana kukuwa na collabos nyingi, sio, umeelewa? Ndio maana mtu kama Eddie Sope anasema bwana, unajua tu collab and all that, kwa sababu alishazoea miaka ya nyuma, you understand?
Yeah, true.
But of course I had to make album kuambia watu mazuri yote ambayo anafanya Daktari Samia Suluhu Hassan, kuwaonyesha kwamba nchi yetu inaenda wapi, kuzungumzia maendeleo na kila kitu, kwa sababu at the end of the day mimi nitabaki kuwa Harmonize, nitabaki kuwa Rajabu, nitabaki kuwa mzalendo, nitabaki kuwa Mtanzania. So you can't deny that. Na huwezi kuikwepa hiyo. So kama kijana ambaye Mwenyezi Mungu amenijalia uwezo na nguvu, na feel like kwamba I have opportunity kushare opinion zangu kwa vijana wenzangu na watu wazima na wote ambao wananifuatilia. I thought that's good idea. So last year